Ninaitwa Abdul Malik Molel ambaye ni mkurugenzi mtendaji wa kampuni ya Global Education Link. Global Education Link ni mawakala wa vyuo vikuu vya nje ya nchi hapa Tanzania. Lakini Global Education Link pia tumekuwa na ofisi katika nchi ya Kenya, tumekuwa na ofisi katika nchi ya China, tumekuwa na ofisi katika nchi ya Zambia. In relation na maonesho haya ya 17 yaliyoandaliwa na Tume ya Vyuo Vikuu iliyo chini ya Wizara ya Elimu, Sayansi na Teknolojia, kwanza mimi nipongeze kwa jitihada kubwa ambayo Tume ya Vyuo Vikuu imeendelea kufanya, hasa katika kuendelea kuleta platform ya vyuo vikuu na elimu ya juu, taasisi za elimu ya juu pamoja. Lakini sisi kama washiriki katika maonesho haya, kwanza wanafunzi wa Tanzania ambao wanahitaji kusoma chuo kikuu chochote nje ya nchi, basi Global Education Link ndio nyumbani kwake. Ndani ya maonesho haya, Global Education Link kwa wale wanafunzi wanaohitaji kusoma katika nchi ya Uturuki, tuna vyuo vikuu vya Uturuki zaidi ya 40 viko hapa, kwa maana sisi ni wawakilishi wake katika kozi za sayansi ya afya, sayansi ya engineering, katika kozi za biashara na kozi za art. Lakini pia ni wawakilishi vyuo vikuu vya Cyprus. Cyprus ni moja ya nchi ambayo iko katika eneo la huko huko Uturuki, kwa sababu ni Europe ile. Ikihitajika university yoyote katika nchi ya Cyprus, Global Education Link ndiyo sehemu yake. Lakini tuna university kutoka nchi za Europe. Kama mtafika katika university za Europe hapa, mwakilishi kutoka Georgia. Georgia ni moja ya nchi iliyoko Europe yenye population ndogo tu ya 4 million people, ambao sisi kama Watanzania tukisoma katika university za nchi hizo, kwa njia moja ama nyingine wana tatizo la aging population. Kumbe kuna uwezekano wa vijana wetu pia kupata fursa za kuajirika na kufanya kazi huko, lakini at the same time ni Europe country. Unapopata resident permit kutoka katika nchi ya Georgia, unaruhusiwa kuingia kwenye Schengen visa ama ukapata Schengen visa na ukaweza kupata fursa kufanya kazi katika nchi ya Europe. Kwa kuna wawakilishi pia kutoka Europe kwa maana ya Georgia wapo. Lakini nje ya hapo vyuo vikuu vya India katika kozi, na mnavyofahamu India peke yake wana vyuo vya elimu ya juu zaidi ya 80,000 kwa maana just higher education. Lakini vyuo vikuu ni 4,000 ambavyo vilivyopo katika nchi ya India. Lakini kama vyuo vikuu 4,000 private and government university, Global Education Link tuna vile vyuo top katika nchi ya India ndio vipo katika kushiriki maonesho haya. Nikiongelea vyuo top, sio vyuo vinavyotoa kozi za aina moja. No, thank you. Ndani ya maonesho haya tuna vyuo vikuu vya India vilivyobobea kwenye oil and gas na mambo ya energy tu vipo. Kwa wanafunzi ambao wanahitaji kusoma kozi zozote za energy, sijui ni solar energy, sijui ni energy kwenye upande wa upepo, sijui ni energy kwenye upande wa water, ni maji, sijui ni kitu gani, chuo kilichobobea ambao hata Wahindi wenyewe wanakitegemea katika kutransform nchi yao kwenye upande wa energy, hicho chuo kipo Tanzania na kipo katika maonesho haya. Lakini niongelee chuo kinachodeal na ubobezi wa marine engineer. Sisi kama mnavyofahamu tuko kwenye very strategic point na ni nzuri kwenye upande wa marine, ila teknolojia yetu ya marine inawezekana ikawa bado chini. Sasa university ya India iliyobobea kwenye marine iko hapa Tanzania, lakini tuna university ya kwanza kwenye technological adaptation nchini India, ni largest university ya India, kinaitwa LPU, yani Lovely Professional University. University hii ina wanafunzi kati ya 40,000 mpaka 50,000 kwenye single campus. Hizi ukizitafuta university za aina hiyo duniani, unaweza ukazipata university hazizidi 60 ama 70 duniani. Chuo kikuu ndani ya kampasi moja ina wanafunzi zaidi ya 40,000 ama 50, lakini university hiyo tunayo hapa Tanzania. Lakini tunaweza tukachambua ni university, wazazi wa Tanzania wakahisi ni gharama. Hivi vyuo vikuu school fees ni dola 2,000, yani milioni 4 ya Tanzania. Chakula pamoja na hostel milioni 3, milioni 4 ya Tanzania. Kwa mwanafunzi ana uwezo wa kusoma kozi za aina yeyote. Hapo nimechambua kwenye upande wa India, na sio tu hizo university za India, tunazo university zimebobea kwenye kozi za afya, na kama mnavyofahamu Mama Samia Suluhu Hassan, Rais wa Republic ya Tanzania, amekuwa akijaribu kuwekeza na serikali yetu imekuwa ikiwekeza kwenye sekta ya afya. Leo tuna mahospitali kanda zote mazuri yenye facility za hali ya juu. Leo tuna regional referral hospital za kutosha. Leo Tanzania tunataka kuwekeza kwenye medical tourism. Tunahitaji sasa watu kutoka Rwanda, Burundi, Malawi na nchi ambazo ni pembezoni mwa Tanzania zitegemee matibabu katika nchi yetu. Lakini kuna baadhi ya kozi za afya ambazo ndizo nchi ya India ina take advantage kwa kuwachukua wagonjwa wengi duniani na kwenda kule. Leo ninavyoongea, hospitali ama university kubwa zinazotoa kozi za afya, kozi ambazo hapa nchini baadhi ya university haziwezi kutoa kozi hizi ama hazijaanza kutoa kozi hizi, university hizi zipo ndani ya maonesho haya. Uwepo wa university hizi nyingi katika maonesho haya una uwezo wa kuwasaidia wanafunzi kuwapa udahili wa papo kwa hapo, lakini namba mbili, una uwezo wa kusaidia vyuo vikuu vya ndani kushirikiana na vyuo vikuu vya nje ili tuweze kutransfer technology iliyoko nje kuleta nchini kwa manufaa ya nchi yetu. Lakini la mwisho dogo ambalo natamani kuliongelea ni uwepo wa British Council lakini na Study in UK. Global Education Link tumepewa ithibati ya kushikilia Study in UK. Vyuo vikuu 154 nchini Uingereza viko chini ya brandi ya Study in UK, ambako jukumu kubwa tunalolifanya ni kuhakikisha yeyote anayehitaji kupata nafasi kwenda Uingereza, acha tena kwenda kwenye internet na kutafuta chuo kimoja kimoja, njoo vyuo vikuu 154 vipo, kwa maana ya unapofika katika banda moja tu la Global lililoandikwa Study in UK, utapata utaratibu kuhusiana na mitihani ile ya IELTS, utapata utaratibu kuhusiana na scholarship. Tumekuwa tukiona scholarship za Commonwealth zinatangazwa Tanzania, wenzetu katika mataifa mengine ya Afrika huzishambulia, huzichukua. Sisi nafasi zikapatikana ni chache. Ni kitu gani ambacho tunatakiwa tujiandae nacho? Scholarship hizi zinategemea kufunguliwa mwezi wa 8. Katika banda ama katika stakeholder wetu ambao ni British Council, kiongozi wao ataongea, ambaye ndio mkuu anayesimamia pia upande wa mitihani ile ya IELTS. Mnafahamu ukipata scholarship nchi kama ya Australia, sijui Uingereza ama sijui Marekani, in one way or another kuna mitihani ambayo huwa tunaita IELTS. Sasa IELTS wa Tanzania wengi wakati mwingine hufeli, lakini wanafeli sio kwa sababu hatujui Kiingereza, wanafeli kwa sababu hawajui aina ya mtihani wanaotakiwa kuufanya. Sasa tunasema kwa kupitia Global, hiki ni kipindi maadamu viongozi wetu wa nchi wameendelea kuifungua Tanzania, Global Education Link itasimama na serikali kuhakikisha Watanzania wanaotaka kwenda duniani wanaweza kwenda na kupata elimu itakayokuwa na manufaa makubwa katika nchi yetu.
Tambulishe, jina langu naitwa Henry Sangiwa. Mimi ni Country Operations Manager upande wa kitengo cha mitihani British Council, na lengo letu kufika katika maonyesho haya ni kuwaletea tu Watanzania habari njema kwao kwa ajili ya vile vitu ambavyo British Council tunavifanya. Baada ya sisi kugundua kwamba kuna communication gap kwa Watanzania kupata habari sahihi, tumeamua kuja na sisi kushiriki kwa sababu tunataka kuwaonyesha Watanzania kwamba wanaweza wakanufaika kupitia British Council. Kwanza, product zetu tulizonazo ni scholarship ambazo ziko za Commonwealth na Chevening, ambazo kila mwaka tunatoa scholarship ya Watanzania 35, lakini cha kushangaza ni kwamba ni Watanzania wachache ambao wanaweza kunufaika kwa hilo, kwa sababu wengi wanakosa taarifa sahihi na kwa wakati sahihi. Kwa hiyo wanakuja kufanya application wakati muda ukiwa umeshaisha. Kwa hiyo scholarship hizi zinafunguliwa kuanzia mwezi Agosti mpaka mwezi Novemba na ni kwa level za masters degrees. Sasa kabla huja apply hizo scholarship unatakiwa utimize vigezo, ambazo kigezo cha kwanza ni kupimwa katika uelewa wako wa lugha, ambao kwenye uelewa wa lugha tunatoa mitihani ya IELTS. IELTS ni mitihani ambayo tunaifanya kila mwezi mara 4 katika British Council. Kwa hiyo kabla hujafanya application unatakiwa uwe umeshapimwa uelewa wako wa lugha ya Kiingereza. Kwa hiyo ukifika British Council pale tutakupa habari njema kivipi unaweza kujisajili kuhusu mitihani hiyo, kivipi unaweza ukaifanya na Ukapata cheti chako ambacho kinaweza kikakusaidia kwenda kusoma vyuo vya nje pamoja na kwenda kufanya application zako za scholarship.